Ya anasema kwamba amount ya hisa zako zinaweza kupungua baada ya kugawiwa dividend. Hii inakuwaje, Mr. Ami? Ni kweli hisa zinapungua ukipata dividend?
Hapana, idadi ya hisa hazipungui. Dividend haiathiri chochote kwenye holding yako ya shares hata siku moja. Nadhani ali misinterpret ama alisikia vibaya.
Yes, na mimi nakubaliana na wewe. Nadhani hatujawahi kujadili namna hiyo. Dividend haziathiri, isipokuwa ambacho nakumbuka kwenye elimu ambazo mmekuwa mkishare, unaweza ukakubaliana na kampuni fulani kwamba bwana, mimi nataka kuirudisha ama nadhani kwa sasa hii sijui kama kuna kampuni huwa inaweza ika retain dividend ili kuongeza idadi ya hisa za mtu fulani, sijui, labda utatu update Ami, lakini nachojua ni kwamba mnaweza ninyi mkaingia utaratibu na mwekezaji ili dividend ikiingia tu kwenye account inarudishwa moja kwa moja kwenye uwekezaji ili kuweza kumuongeza. Labda Ami, kama unaweza kuzungumzia kwa dakika moja.
Samahani, unaweza kurudia tena?
Kwamba ninachokumbuka mimi uliwahi kushare elimu kwamba mtu anaweza yeye akaamua kukubaliana na ninyi kwamba anapolipwa dividend badala ya kuchukua hiyo pesa akaitumie, ana uwezo wa kuirudisha kwenye account ili imuongezee idadi ya hisa. Ndicho ambacho nakumbuka tuliwahi kudiscuss. Kwa nikatamani uweze kucomment hapo kwa dakika moja.
Aha, yeah, that's what we discussed actually. Yani tulikuwa tunaongelea mambo ya compounding, yani for that to work ndio matumizi mazuri ya ile compounding theory. Kwamba unapowekeza si una hisa, maybe umenunua hisa 10 za kampuni fulani, inaweza ikawa kampuni ya cement au whatever. Umelipwa gawio. Watu wengi wanaamua ile hela kujipongeza, labda kufanya matumizi mbalimbali, lakini hapo akumbuke ana violate the very fundamental theory of compounding effect, kwa sababu technically ile for compounding to work, ile dividend alitakiwa tena reinvest ili iweze kucompound. Sawa, maana yake ile maybe 100,000 uliowekeza umelipwa gawio maybe lenye thamani kama la 15,000. Unavyonunua tena zile hisa, maana yake saizi wakati ulikuwa na mwanzoni ulikuwa na uwekezaji wa 100,000, saizi utakuwa na uwekezaji wa 115,000. Hapo unakuwa umejiongezea idadi ya hisa. Kama ulikuwa zile 100,000 na elfu kumi na 100,000 mwanzo zilikuwa zina equate hisa 100, saizi una hisa 115. Sawa, mwakani tena hutalipwa gawio la hisa 100, utalipwa gawio la hisa 115. That is the power of compound.